Emmanuel Kwezi. Sisi tokea tumfahamu Zumaridi mwaka 2011 nikiwa darasa la tatu. Mfalme Zumaridi amekuwa akishika familia yetu kutokana na familia yetu kuwa kiuchumi haina uwezo. Mfalme Zumaridi ameshika familia yetu kwa kutusomesha sisi, mimi pamoja na ndugu zangu. Ameishika familia yetu kwa kulipia ada, kutushonea uniform za shule. Amekuwa nasi kwa kila sekta. Ukizingatia mimi nilikuwa naishi Buhongwa, ila shuleni kwetu ilikuwa shule ya msingi Nyakabungo. Alikuwa akitoa hela ya nauli ili mimi niweze kufika shule, niweze kupata masomo yangu mpaka nikafaulu, nikaingia shule ya sekondari ya Nyakabungo, nikafanya the best, pia nikafaulu nikaenda advance shule ya Pamba Secondary School iliyopo Mwanza. Pia napo nikafaulu sana mwaka 2022. Mfalme Zumaridi amekuwa akitushika kwa kila sehemu. Ukiangalia shule ya sekondari Pamba niliposomea form 5 na form 6, amekuwa akinilipia ada ya shule, maana form 1 hadi form 4 ilikuwa hamna ada, ila form 5 na 6 ilikuwa tunalipa ada. Ila michango yote alikuwa amenishika yeye, anatulipia yeye, anatujali. Za form 6 2022 siwezi tena kuendelea masomo sababu yaliyokuwa msaada wangu yumo ndani. Ningeomba serikali imwangalie Mfalme Zumaridi, mwachie huru ili watu wengine tuzidi kupata tena msaada wake, maana bila msaada wake si hatuwezi. Maana hapa sasa hivi nataka niingie chuo kikuu, ila nawaza hapa hela nitatoa wapi ya kuniingiza chuo kikuu? Bila yeye mimi siwezi kitu. Yeye ndio msaada wangu, nahitaji msaada wake kila siku. Wadogo zangu pia na wenyewe wanahitaji uniform, wanahitaji madaftari. Yeye ndio alikuwa msaada wetu. Sasa hapa serikali inaweka mazingira magumu kwetu sisi, tuache masomo tufuate mambo mengine ya kutafuta pesa. Huenda tukaingia hadi kwenye mambo ya ujambazi na uvuta bangi. Ila angekuwepo yeye angetushika mkono kutuvusha katika hii safari yetu. Mfalme Zumaridi amekuwa msaada mkubwa kwetu. Hivyo nilikuwa naomba serikali ingemwacha huru ili watu wengine kama si wanyonge tupate msaada wake, maana amekuwa msaada wetu kila siku. Amenisomesha mimi. Hapa nipo na cheti cha kidato cha 4. Original ipo, hii ni copy yake sababu niko mbali na nyumbani. Pia ukiangalia mdogo wangu anayenifuata yuko form 2, na yeye anategemea msaada wa Mfalme Zumaridi. Mdogo wangu tena mwingine yuko la saba anamaliza mwaka huu, na yeye anamtegemea Mfalme Zumaridi. Hivyo Mfalme Zumaridi amekuwa msaada wetu wa kila siku kwa si familia zenye hali ya chini, tusiojiweza. Amekuwa akitushika mkono kwa kila jambo. Hivyo nilikuwa naomba serikali ingemwachia huru ili na sisi tunaoingia chuo tupate msaada wake. Kwa sasa yuko ndani, hawezi akatoa msaada wote sababu hana sehemu ya kushika. Tunamtegemea sana, tunategemea elimu zetu zitukomboe katika umaskini wetu. Awe huru tu.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.